Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya sura Taha. Tuposoma hii aya ya 46 sura Taha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia Musa, lakini wakati huo anampa habari kwa wote wawili, wewe na Haruni utamfahamisha utapokutana naye, kwa sababu bado yuko katika kikao, anapokea maamrisho kwa Mwenyezi Mungu katika Wadi Muqaddas, Tuwa, ndani fi buq'ati mubaraka, katika eneo lililobarikiwa, na huko anasikia sauti ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ya maneno bado yako katika nini, katika kupokea ule ujumbe wenyewe. Qala la takhafa, la wewe wala Harun mwambie, la takhafa innani ma'akuma, niko pamoja na nyinyi. Asma'u wala maia, tukasema jana kwamba maia khasa hii ya mapenzi, ya ulinzi, ya tathbit, kumthibitisha, ya katika kusaidia. Nasema ma'akuma asma'u wa ara, vitendo vitakuwa kusema asma'u au kutenda ara, naona mabaina kusikia na kuona, vitendo vyote vinakuwa control na mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alafu tukaja hapa katika hii aya ya 40 na ngapi? Ya 47, akamwambia fatiyahu, mwendeni, fatiyahu, mwendeni. Fa ukifika tufakula, na mwambieni Rabb inna, hakika sisi rasula rabbika, hakika sisi ni mitume wa Mola wako. Kwa hivyo huko kusema wewe Mola ana rabbukumul ala, sahau. Tunakupa ni kitisho hichi na onyo kali kwa kujipachika jina la Mungu Mola, sisi rasula rabbika. Ukweli leo utajulikana, unajitia uungu, basi sisi wajumbe mitume wa Mola wako. Rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Israil. Na amri aliyotuambia Mwenyezi Mungu tukupashe wewe habari, waache wana wa Israeli. Fa arsil ma'ana bani Israil, waache watoto wa Bani Israil, wana wa Bani Israil watoke na sisi. Wala tuadhibhum, wala usiwaadhibu. Jambo kubwa ujumbe wanaotekeleza hapa Musa na Harun, kumfahamisha kwamba wewe usijitie uungu na jeuri anaambwa hivyo akajibu nini chini katika aya? Qala faman rabbukum ya Musa, Mungu wenu huyu yupi? Mimi najua Mungu ni mimi, tunatamba. Zama kibri hiyo, zama jeuri. Faman rabbukum, huyo Mungu wenu nyie Musa na Harun ndio yupi? Ilikuwa kwamba mimi tumetumwa, inna rasula rabbika, tukwambie wewe hivi, basi angelisema nini? Na huyo faman rabbi, ilikuwa jawabu ilivyo hasa. Nyinyi mnasema rabbika, rasulu rabbika, man rabbi, huyo Mola wangu mnaniambia Mola wangu ni nani huyo Mola wangu? Ingelikuwa jawabu sawa, lakini mimi simtambui wala simjui wala sitakusikia. Niambie, nijulishe tu huyo rabbukum nyinyi wawili, ambayo haingii katika jumla kwamba mimi niwe mja wake na mtumwa wake. Tazama jeuri. Sasa basi suala hapa kubwa, ajulishwe kwamba si Mungu. Jambo la pili, awache huru Bani Israil na wasiadhibishe. Adhabu gani? Kila aina mateso, kufanyishwa kazi bure kama watumwa bila kulipwa, Kuvunja mawe, kujenga mapiramidi yale maharamate, kupeleka huku, kutoka huku kupeleka huku, kuhawilisha, yani kazi zote za nguvu za ujenzi na kuvunja mawe na hayo yote yalikuwa katika kazi ya kufanya Bani Israeli wanyonge. Na ndio kwa maana alipotoa amri watoto wa kiume wote, inavyosemekana katika Israiliyati, kaoteshwa kwamba mmoja katika vizazi vya Bani Israeli kaoteshwa kwamba nyumba zinaungua zote za Macopts, Akbat wale asi ya Firaun, watu wake Firaun, majumba yanaungua na hawa Bani Israeli hayaungui. Akienda kuuliza makuhani wao, na akasala atazaliwa mtoto katika Bani Israeli atakuwa ndo sababu yani halas kukumaliza wewe na kuondoa ufalme wako. Kwa hiyo chinja chinja watu wetu wataisha, nani watatumikia kwa ujenzi? Kaambia basi wacha mwaka hai mwaka chinja mwaka hai. Sasa unajuaje kwamba ule mwaka unaoachwa hai hasitokezee katika wale kando wale yako eh? Kwa hivyo ukitazama pia katika hadithi ambazo watu pia wana hawazikubali moja kwa moja talama hazijatajwa, as long as hazijatajwa katika Qur'ani sasa hivyo eh, lakini inajulikana akiua kwa uonevu, kwa kuonea na tughyan, ile kupindukia mipaka katika dhulma zake, yukatilu abnaahum wa yastahi nisaahum, anaua watoto wa kiume na anaacha hai watoto wa kike. Sasa hapa wache huru, lakini ukitizama tuje katika Bani Israil waliokuwa Misri, ambayo kwa Firauni sio na wapi Misri hii na Misri hapa wako Bani Israili walikuwa kikaa, ndio wanyonge wa Misri ni hawa Maaqbat, Maqibti, Copts wanaitwa Coptic Egyptians, ni hao ndio ya asli ya Firaun, na asli toka kwanza miaka mingapi huko nyuma, zaidi ya miaka 3000 na kabla BC, kabla miladi yani mbali imekuja miladi ikaja tena miaka sasa hivi tuko katika 2025. Yaani ukisema kisa cha hawa Makopti walikuja zaidi ya miaka 5000 miaka 6000 nyuma huko, na walikuweko Coptic Egyptians, watu wa Misri, Makopts, Qibt wanaitwa Makibti. Siku hizi jina inatumika Christian Coptics, yani Egyptian Coptics, yani nani hawa wa Misri, Makibti, Akbat Masihia, wengi ni Wamasihi, Egyptian Copts. Sasa tukitizama katika kisa cha Yusuf, Nabiyuna Yusuf alayhi salam, huyu Yusuf alayhi salam kisa chake kinajulikana, na yeye ndugu zake ndio walimtumbukiza katika nini, kisima, akaja akachukuliwa akauzwa Misri kwa Al-Aziz, Imraatu Al-Aziz alikuwa akimlea mke wa Al-Aziz Misri kama mawaziri wakisaidia wafalme. Msahafu wote ukitizama sura yote ya Yusuf anatajwa nini? Anatajwa Al-Malik. Ina maana wakati wa Yusuf hakukuwa na Firaun, kulikuwa na mfalme Al-Malik. Waqala al-Maliku utuni bihi astakhlisuhu li nafsi. Baada ya kutoa tafsiri ya ile ndoto akasema, leteni, mtoeni jela, leteni kwangu, namtaka kwa nafsi yangu, nimweke katika kasri yangu, awe msaidizi wangu, astakhlisu nafsi. Au kama ilivyokuja waqala almaliku, kasema nini? Inni raaitu asa inni raaitu nini ahada ashara sab'a baqaratin siman, nimeona nini? Sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un hijafun wa sab'a sumbulatin khudr. Aliona fi lmanam, usingizini. Waqala almalik, Malik ndio alioteshwa na Mwenyezi Mungu, kaona ngamia nani, ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe dhaifu. Nataka kujua Niambie ruya. Kwa hivyo ina maana kwamba Malik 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 inataja katika surati Yusuf yote dalili kwamba wakati alipokuwa akiishi Yusuf walikuwa mfalme, na alipokuja mpaka akatolewa jela, akaambia niachie katika hazina za chakula, baada ya kutoa maelezo kwamba vuneni muweke katika sumbula, katika mashuke yake, msije mkatoe, tupata kutakuwa na njaa, ukame wa miaka 7. Kwa hivyo ndio utakaosaidieni watu wote watakuja kutegemea kwenu. Ikawa akawachwa yeye ndio in charge wa nini, wa hazina zote za mali ya chakula. Akapata ukubwa, akapendwa na mfalme, akasogezwa karibu na mfalme. Na kwa hivyo baada ya hapo khalas, ana nguvu katika nchi. Akaita watu wake wote, ndugu zake na babake na mamake, kama tulivyosema mwanzo, raaitu ahada ashara kawkaban walqamara washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Nimeona nyota kaukab ngapi? Nyota 11, nyota na jua na mwezi, yote inasujudia. Ahada ashara kawkab. Akasema la taksus ruyaka ila ikhwatik fayakidu laka kaida, fayakidu laka kaida, usije ukahadisia kisa hichi, utaona wivu, usiseme kuna mambo makubwa anakuja. Huyu nani anasema hivyo? Yaqub. Anaambia nani? Mwanawe Yusuf. Kwa hivyo Yusuf mtoto wa Yaqub, na Yaqub huyu mtoto wa Ishaq, na Ishaq mtoto wa Ibrahim. Upande wa Ishaq, Yaqub akaitwa Israil, mpendwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kipenzi chake. Israil huyu ndo nini? Ndiyo watoto wake 12 walikuwa na makabila mbalimbali, kabail Banu Israil. Kwa hivyo chanzo cha Bani Israil ni mzee Yaqub. Wakati mtoto wake mwingine Ismail alikuwa mwanaye Kider, kama anasema na Kider, vizazi vyake wakaja mpaka Mtume Muhammad sasa. Kwa hivyo Mtume Muhammad anatoka upande wa nini? Ismail. Na Ismail alioa katika watu wa Jurhum na Waarabu. Kwa hivyo wakaingia katika Waarabu na wakaingia katika Bani Israili. Watoto Bani maanake watoto wa Israili. Israili ni jina la pili kwa Yaqub alayhi salam. Kwa hivyo Yusuf katika watoto wake, kwa hivyo Bani Israili katika familia ya Bani Israili. Na alivyoambia mleteni baba yenu na mama yenu na nyinyi njoni mje muishi hapa pamoja na mimi na wakaja wakainama wakamsujudia baba na mama na watoto. Akasema, akaambia qala dkhulu misra, ingieni Misri insha Allahu aminin, na mkiwa katika amani. Wanasema walipoingia hawa watoto wa Yaqub, na hao ndio Bani Israeli wa mwanzo kuingia katika Misri. Na kama ilivyokuja kwamba watu walioingia wamekuja nao karibu watu 200, watu 200 pamoja na vizazi vyao na watoto wao na wengi, wakaja wakaenea mpaka kufika wakati wa Musa, wako Bani Israeli ambao ndio wanaojenga nchi kwa nguvu, wanapindukia 70,000 au zaidi, na wote vizazi vyao na wengine waliokuja katika Bani Israeli wakaishi pale. Sasa kilichotokezea kitu gani? Kwa nini Qurani hawajajua historia zao wala kuelezea kwamba wakati wa Yusuf hakukuwa na Firaun? Stori zote zinakuja wakala almalik almalik malik, mfalme. Na ilipokuja wakati wa Musa, baada ya miaka kupita, kuna waliosema karne 10, miaka 1000, kuna waliosema miaka 400 baina ya Yusuf na Musa, lakini ndio vizazi vya Yakubu hawa wote katika familia kabila 12 za nani? Za Israeli, za watoto wa Yakub. Sasa baina hapo wakati huo walikuwa nini? Qur'an inataja nini? Firaun, Firaun, inna Firauna ala fil ard, wa Firauna dhil autad alladhina taghaw fil bilad, Firaun, Firaun. Alipokuja Yusuf hakuna neno moja la Firaun, inataja Malik, Malik. Baada ya kuchambua na kufafanua baina Malik katika Qur'ani wakati wa Yusuf na Firaun katika Qur'ani wakati wa Musa alayhi salam, kilichotokezea nini?
Historians wakawa wanachukua kutoka Qur'ani wakasema kwamba naam, kulikuwa na period ya ufalme na kuna period ya nini wa Firaun. Firauni ni cheo, mwenye kuhukumu Misri cheo chake anaitwa Firaun, lakini ilitokezea kwamba walikuwekwa wa kabla, wakaja watu wa nje wakahujumu, wakaingia katika nchi ya Misri wakatawala. Hawa wanaitwa Mahiksos. Hyksos hawa Amorites, Amoriyun. Hawa walikuja wakaiteka. Ndio wakati ule katika nini, katika history wanaita nini, wanaita Ahdi al-Muluk, time ya nini, the era of kings. Alafu ndio baadaye na kuna baina ahdi muluk na ahdi al-faraina wa Firaun. Walikuwa Firaun majeshi kutoka nje, foreign nini, from foreign countries, wakaja wakahujumu wakaichukua. Hawa watu ni Semitic people kutoka nini, asili ya Sam ibn Nuh, Semitic people hawa ambao hawa watu walikuwa wanatoka Palestine, alafu wakaja wakaingia, wanaitwa Amorites, Amoriyun, wakateka. Wakati ufalme wa Firaun wakati huo ulikuwa unaregarega, wakachukua nchi wakatawala. Na unajua na mtu anatawala hubadilisha kila anachokitaka kubadilisha, akaweka watu wake. Katika watu walioingia wakapendwa ni wa vizazi vya Yusuf waliokuja na watu wake wakakaa, ndio wakaendelea mpaka kuja wakati wa Musa, wamejaa tele Bani Israeli, kwa sababu wa Bani Israeli. Sasa baada hapo ndio nini, wakaja wakainuka tena mafirauni, wakapindua serikali ya nani? Serikali ya muluku, wafalme hawa wageni, wakafukuza, they were expelled from Egypt, wakatoka nje kabisa Hyksos hawa. Kwa hivyo Hyksos occupation imemalizika katika 1500 CE before Christ yani. Kwa hivyo kama karne 15 kabla miladi yani. Hapa wakashika wenyewe, na maarufu wenyewe wanajua kwamba aliyafukuza ma nani hawa Mahyksos hawa, alikuwa anaitwa mmoja Ahmose the First, katika waliovinjari wakakusanyika kwa imani kubwa kwamba lazima watu watoe wageni katika nchi zetu, ndio wakafukuza wakatawala Firaun. Na kama unavyojua, inapokuwa panatokezea mapinduzi, wakatolewa watu wale waliokuja wavamizi watoka nje, muluk ajil muluk, wakashika wenyewe. Na kwa hivyo Bani Israeli wakakiona chao, nyinyi ndio mliokuwa chini yao mkisaidiwa mpaka kuwafanya wanatesa na kwa nini watumwa wao na kuwafanyisha kazi wao mabwana makopts, na wale wanafanyisha kazi. Walikuwa na program katika TV wa Misri, program inaitwa Misri ardhi al-anbiya, ardhi ya mitume, hasa kwa sababu ya Yusuf na Musa. Wanasema baina yao wawili ni miaka 400, karne 4, lakini wengine wanasema mpaka karne 10. Haya sasa basi, kwa hivyo wakati wa Musa Firaun, na Firaun alikuja yule hal huyo ndio alikuwa anaitwa Ramses wakati wake, lakini iliyoanza wanasema wanasaba ya karne ya 18th dynasty, wana dynasty ya ndio Ahmose huyo akairejesha tena kwa wenyewe Makopt, na mpaka leo Macoptic Egyptians wako mpaka leo wanaendelea katika nchi yao. Lakini sasa ikiwa kuna mateso kama haya, Mwenyezi Mungu hataridhika nayo. Lakini lilokuwa zaidi kubwa kujitia ungu, ndio ikaja hii aya hapa, nini, nenda kwambie nini, arsil maana bani Israil, amri kutoka kwa Mola mwenyewe, waachie huru bani Israil, wala tuadhibhum, kama waamini, qad jinaka biaya, tumekujia na aya, ishara, miujiza, dalili. Kwa nini imetaja aya moja hapa? Waliosema kwamba hii aya kwa sababu hajamuonesha zote mbili, baina fimbo na mkono kutoka kwa wanametameta watu wa mwangaza, kamuonesha mkono tu kashtuka yule. Hiyo ya pili ambayo tunaireserve kwa siku ya kukutana, hiyo mzina.
Mkutano wetu siku ya sikukuu, watupotani kwa yuhshara nasu dhuha, watupokusanya watu wakati wa nini, saa 3 saa 4 jioni, wachawi wote wamekusanywa na Musa na fimbo yake. Ile ndo pale ndo for the first time Firaun anamuona joka lilipotoka, lakini pale kamuonyesha mkono, ndo hii aya anasema inna, anasema nini, qad jinaka bi aya, tumekujia na aya min rabbika, kutoka kwa Mola wako wewe, usijitie Mungu wewe. Na aya yenyewe ndo mkono. Wengine wakasema aya zote fimbo na mkono, ni fimbo kugeuka nyoka na nyinginezo, amemuonesha zote pale, lakini hapa imetumika aya ni kama nini? Ni burhan, uthibitisho. Ikatumika neno jinsi ya aya ni miujiza, lakini haina maana kwamba lazima iwe moja. Lakini wanasema la, aya ni moja tu, ilikuwa ni mkono. Haya, farsil maana bani israila wala tuadhibhum qad ji'naka biayatin min rabbik, tumekujia na dalili na ishara na miujiza kutoka kwa Mola wako, tushakwambia. Na ilibakia wassalamu ala man ittabaa alhuda, wassalamu ala man ittabaa alhuda. Na salamu sio salama, hamna kuamkia hapa. Kuna salamu bimaana salama wal amn, usalama utapata. Wassalamu ala man ittabaa alhuda. Ukitaka salama basi fata hidaya. Assalamu min assalamatu min aladhab, iko akhira. Assalamu, hakutokuwa na vita na ugomvi baina yetu sisi kama utakuwa katika dini yetu. Kwa hivyo kabla tujaenda katika aya hii nyingine, wassalamu ala man ittaba alhuda, hii kauli huwezi kumwambia muislamu mwenzio assalamu ittaba alhuda. Yeye katika hidaya anasema la ilaha illa Allah, tuambia salamu ala man ittaba alhuda. Anaambua maneno haya nani? Alikuwa si muislamu tu. Na ndio kwa maana baada ya sulhu al-Hudaybiyah mwaka 6 wakapatikana sulhu baina Makureish na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale watu waliokwenda kwa ajili ya umra, ikawa wakaambiwa rudini mje mwakani. Kwa hivyo katika mambo ya sulhu pale waliogana kwamba hakuna kupigana miaka 10, hakuna mambo chungu zima walikubaliana katika sulhu ile. Halafu kisha akarudi akasema, sasa toke nimeingia Madina na mimi niko busy, nimeshughulika na Makureishi, vita vya Badr, vita vya Uhud, vita vya Ahzab mwaka 5, haya yote hakuna raha. Lakini sulhu imempa sasa fursa, sasa hivi nitafanya mengine. Kitu cha mwanzo kikubwa akaanza kupeleka nini? Kupeleka barua, rasail Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barua iliyokwenda kwa nani? Herakl Rum, Heraklius adhim Rum. Barua iliyokwenda kwa nani? Kwa Kisra adhim Faris. Barua iliyokwenda kwa Muqawqas adhim Misr. Barua iliyokwenda kwa Najashi Malik al-Habasha. Barua iliyokwenda kwa Al-Mundhir. Barua iliyokwenda kadha wa kadha, barua amepeleka. Na tena barua zote hii, tazama, wassalamu ala man ittaba al-huda, ni pala pake pa kutumika. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Kwa ala sabili mithal, barua iliyokwenda kwa adhim Rum, bismillahir rahmanir rahim, Muhammad ibn Abdillah wa rasuli, Muhammad ibn Abdillah wa rasuluhu wa rasulullah, yani ila Hiraql adhim Rum, salamun ala man ittaba al-huda. Amani atapata kwa yule anayetaka kufuata uongofu. Ama baad, fa inni ad'uka bidiayati alislam, na kulingania kwa kuita kwa jina la Uislamu. Aslim taslam, silimu utasalimika. Yutika Allahu, Mwenyezi Mungu atakupa ajraka maratain, atakupa ujira mara mbili, ya katika dini ya mwanzo wa Mwenyezi Mungu iliyokuwa wakati wa Isa, na atakupa wakati ulipokuwa Muislamu. Fa in tawallaita alaika ismu arisiyin, kama utakataa na kufuata ukapinga, utabeba dhambi za arisiyin, watu wako wote, wafuasi wako. Akatia aya ya kul ya ahlal kitab taalau ila kalimatin sawain bainana, enyi watu wa kitabu njoni katika neno lilokuwa sasa baina sisi na nyinyi, alla taabudu illa Allah, ila akhir aya katika surat Al-Imran. Barua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliompelekea Kisra Faris wa Persia, ambaye bismillahir rahmanir rahim min Muhammad rasulillah ila Kisra azim Faris, salamun ala man ittaba al-huda wa amin billahi wa rasulihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ad'uka bidiayati llah fa inni ana rasulullah. Anamwita na kumlingania katika dini.
Barua alizipeleka katika watu mbalimbali, katika nini, katika kaumu mbalimbali, ili kuwaita katika dini. Na hii moja katika dalili kubwa kwamba nini, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwa ulimwengu wote. Hatuja kutuma wewe iwe ni rehma kwa wote, kama wataslimu wataingia katika dini. Kwa hivi ana rasulullah ila nasi kafa liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin fa aslim taslam, silimu utaslimika. Mimi ni mtume kwa watu wote. Hii ndio kwa barua kutoka kwa Faris. Kuna barua aliyoipeleka Mtume saa salam kwa nani? Kwa Muqawqas Qibti, au Qibti tunazungumza na kwa Muqawqas mfalme, ndio akampa zawadi na nyumbu sijui na wanawake wawili, ndugu wawili, mmoja ni mke nani, mke wa Mtume saa salam, na mmoja akampa zawadi Hassan bin Thabit akamoa. Alimchukua Mtume saa salam akamuoa Maria Alqibtiya. Huyo Muqawqas aliwapa zawadi, lakini barua alimpelekea bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdillah wa rasulih ila al-Muqawqas azim al-Qibt salamun ala man ittaba al-huda amma ba'd fa inni ad'uka bidayat islam aslim taslam wa aslim yutika Allahu ajraka marratayn fa in tawallaita, kama utakataa, fa inna alayka ismu al-Qibt, maaqbat wote utakuwa utabeba dhambi zao. Hivi ndivyo barua za Mtume saa sallam. Wassalamu ala man ittaba alhuda. Kadhalika kampelekea nani? Najashi. Na kila mmoja kuna mambo yake yanatoa special. Najashi yeye alikuwa nini? Nasara pamoja na Adhim Rum, au sio? Heraclius. Lakini Najashi kampelekea barua Malik al-Habasha, akamwambia salamun alayka fa inni ahmadu ilayka Allahu al-Malik al-Quddus al-Mu'min al-Muhaymin wa ashhadu anna Isa ibn Maryam ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-Batul. Maneno yale yale ambayo wanaamini yeye katika dini yako na haya yapo, isipokuwa tu wakati wa Isa umekwisha, sasa hivi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Batul at-Tahira at-Tayyiba al-Hasina, aliyejikinga na ngome kabisa na wanaomzulia. Fahamalat biisa fakhalaqahu min ruhihi wa nafakhatuhu kama khalaqa Adam biyadihi wa nafakhatuhu wa inni ad'uka ila Allahi wahdahu la sharika lah. Barua hii na yeye ndo akaslimu. Ama Kisra kamua mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna alikwenda Kalghasasina wa Mundhir, na alikwenda katika Al-Bahrain, alikuwa nani yuko Al-Mundhir, nani anaitwa Al-Bahrain? Al-Mundhir ibn Sawa Al-Bahrain, akampelekea barua. Lakini hawa watu wa Bahrain walislimu, lakini lazima ilikwenda jeshi pia baadaye kwa wale waliopinga na wale walioamini. Waliopinga alipelekwa Abu Ala Al-Hadrami kwenda kule katika kueneza Uislamu baadaye. Na kwa hivyo ukitizama wassalamu ala man ittaba al-huda imetumika sana katika nini? Katika yule anayelinganiwa katika dini nyingine ili ajiunge katika dini ya Uislamu. وبهذا نكتفي إن شاء الله، والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.